Okay, online media tunakuomba subscribe, ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa studio. Okay, leo tunaenda kuangazia ukweli kuhusu kifo cha msanii mkubwa wa South Africa Costa Tich ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo wakati akidumbuiza jukwani. Kifo hicho kimetokea nchini South Africa wakati msanii huyo akitumbuiza akitoa show nchini humo South Africa, ambapo inasadikika alianguka chini na kupoteza maisha. Kifo hicho kimeweza kuzua gumzo na kuwahuzunisha wasanii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani kote. Kwanza akiwemo Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania ambaye alikuwa akifanya ngoma naye, hususan ngoma ya mwisho ambayo ilitolewa mwaka 2022 Superstar, ambao Diamond alimuhusisha Costa Tich, na tunaona Costa Tich amefanya ngoma nyingi na wasanii kutoka nchini Tanzania akiwemo Mbosso na wengine wengi kibao. Kifo hicho kimezua gumzo na tafiti zinazofanywa zinaonyesha kwamba msanii huyo Costa Tich alikuwa na tatizo la moyo na inasadikika ndio chanzo cha kifo chake baada ya kupata mshtuko wa moyo pale jukwani na akaanguka na hatimaye kupoteza maisha. Hizo ni taarifa za awali tu kuhusiana na kifo cha msanii mkubwa mkongwe Costa Tich kutoka South Africa. Nikuombe tu uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata more update na taarifa zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea. Online media tukuombe, tumuombe roho yake ilazwe mahali pema peponi. Cha msingi tu ni wewe kubonyeza alama ya subscribe na kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea kujiri kutoka maeneo mbalimbali. Hivyo Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na imani tutaendelea kuwa naye katika ulimwengu wa roho. Amin.